Please pardon their condition.
Ya tatu ndo hii hapa inafuata mbele yako, inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana
You.
Least she is.
ya urithi wa maskini, na sauti safi kabisa ya msukuma kwanza kuingia mjini. Niko sambamba na wewe.
What about you two? Useless.
Nyi wawili hamna maana kabisa kwangu.
You give me a grandchild?
Mmeshindwa kunipatia mjukuu ili aweze kuendeleza ukoo wa utajiri wa familia ya Wong.
Someone who can continue lineage.
You didn't replace me with a child.
Kwa nini usiniweke kuwa mwanamke wako, tena mwanamke wa Kichina?
I love.
Kwa sababu nampenda sana yule.
You told me that too when we were...
Haya maneno uliniambia pia wakati tukiwa wadogo ya kuwa unanipenda.
William,
William,
I must find out who sent that terrible vase.
lazima umjue ni nani aliyeweza kutuma chombo kile chenye ishara ya kifo.
But we're older now. Things change over time.
Unajua mambo yanabadilika,
I haven't changed much.
lakini sijabadilika sana hata hivyo mimi.
I wish you both a happy and wonderful...
Mimi natakieni tu maisha yenye furaha katika ndoa yenu. Asante sana Catalina.
Make successful in giving
Hakikisha umefanikiwa kunipa jina lake
before the end of the week.
tena kabla ya mwisho wa wiki hii,
A name that's certainly
jina ambalo hakika linapaswa kufutwa kutoka katika ulimwengu, kuanzia mababu
erased from this world. Sisters, to the third generation.
hadi kizazi cha tatu. Leo bibie kapendeza kweli kweli. Diana anakuja kavaa vazi ambalo amepewa na Catalina, vazi la Kichina. Charles anasimama kumpokea mkewe kipenzi.
My beautiful wife.
Kipenzi, mke wangu aliyependeza.
This lovely.
Asante sana Catalina kwa vazi ulilonipatia. Nimelipenda na limenipendezesha.
Even though Diana the Wong family, the
Ingawa Diana hakuendana kabisa na familia, lakini
became the key to Wong's acceptance.
Bwana Charles Wong alikubaliana hiyo hali kwa sababu anajua Diana muda wote anaweza kazaa mtoto ambaye anaweza akaendeleza ukoo wa Wong, ukoo wa kitajiri.
Gold.
You promised to give mothers.
Uliniahidi kutoka kwa mama Margaret ya kuwa utanipatia mimi.
To who?
Ningekupa pale ungenipatia mjukuu.
I'm the firstborn.
But can you give me a grandchild?
Kama ungenipatia mjukuu, mimi ningekupa.
Your favorite son is quite amazing, Father.
Lakini mzee, fikiria, kijana wako ameukosea mambo mengi sana.
Obeyed all Then the wife that we don't
Amerudi na mwanamke ambaye kwanza hatukumtaka, lakini umemkubali.
him wholeheartedly.
Ile tu kuambiwa kwamba ni mjamzito, umesahau kila kitu kabisa ambacho ulichokifanya Charles.
And you're going
I'm not
Kumbe William alikuwa hamtaki yule bibie, na alikuwa hamtaki kijana huyu ambaye ni Charles arudi nyumbani na baba amsamehe.
request your mother again.
Baba akamsamehe baada ya kuwa ameambiwa kwamba Diana anaweza akajifungua, na mzee akaitwa babu. Alimleta katika sehemu ambayo kidogo ni sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri, sehemu ambayo wao walikuwa wakifanyia biashara.
Beautiful, Charles. You know,
Ilikuwa ni hoteli ambayo iko pembezoni kidogo mwa pwani.
when we were poor, Charles.
Anamleta binti kumuonesha baadhi ya biashara za familia ambayo ilikuwa inaongozwa na mzee ambaye ni Wong, Charles Wong kwa kipindi hicho.
That
And Charles.
Na ukubaliana na Charles
But that
kwamba mtoto huyu ambaye wewe utakayeweza kunipatia kutoka kwa huyo Diana ni mtoto ambaye atakuwa mrithi wa kuongoza ukoo wa Wong.
It takes a while for
Ni maneno ambayo anayakumbuka na anamwelekeza bibie Diana ya kuwa baba amekubali ya kuwa yule mtoto atakayezaliwa atakuwa ndo mrithi wa kuongoza ukoo huu wa Wong.
I hope so.
Basi natumaini hivyo, sina shaka juu ya hilo.
Charles na Diana wanapendana. Tena wanapendana sana. Diana hajazoea kula vile ambavyo wao wanavyokula. Chakula kimedondoka, lakini ndio hivyo. Charles akawa busy sana kufanya kazi hapa nyumbani, na William naye analeta mafaili kutoka sehemu mbalimbali katika biashara zao. Lakini baba anapenda kumsikiliza Charles kuliko William. Na hii imetokana na bibie ni mjamzito. Ndio maana baba akakubali sana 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 Charles arudi nyumbani. Ni mazingira hapo nyumbani. Baba anakuwa karibu sana na Charles muda wote. Wale wawili aliwaona hawana maana tena, wakawa wanazozana huko ndani. Namzungumzia William na mkewe. Kwa nini mkewe apate ujauzito? Itokea mpaka mke wa William anamchukia Diana. Anamchukia kwa sababu ni mjamzito, na isitoshe mtoto atakayezaliwa ni mtoto ambaye atakayeweza kuwa mrithi, yani kuongoza au kusimamia biashara za familia ya Charles Wang.
Father, You called for me?
Baba, uliniita?
Charles, you know, you have clearly need you and your skills.
Charles, unajua umenionyesha wazi kweli ya kuwa tunakuhitaji na ujuzi wako ni muhimu sana katika kampuni.
Years went up. You know,
Takwimu zetu za mauzo zilipanda pindi tu ulipotokea wewe.
I'm starting to bringing me luck.
Ninaanza kuamini ya kwamba kweli wewe ni muhimu kwangu. Keti hapa tuzungumze mengine.
When your wife has already given birth
Wakati mkeo tayari atakapojifungua, ningependa kumpa hii Charles.
to her, Charles, and this,
Na hii
it's a pendant that we will put grandchild
ni pendant ambayo tunaweka kwa mjukuu pale tu atakapozaliwa. Hiyo ni pendant.
Fortune.
Kathina naona anaumia sana.
You, wife, will be able to
Bahati nzuri wewe mkeo mtaweza kuendelea
the lineage and fortune
na ukoo wa utajiri wa Wang kuongoza kwa kipindi hiki.
Side at night.
Chakula tayari bibie anahitajika sasa wakajumuike pamoja kula usiku.
Night.
Well, you know what, Charles? The reason yet is because when you're not at home, I feel lonely.
Unajua nini Charles?
But here, near feel happy.
Wakati mwingine nakuwa mpweke,
Diana and
lakini nakuona kama furaha unakuwa nayo sasa.
Well,
Diana, ni vizuri.
I don't want hurt. It's pretty dangerous.
Sitaki mimi umie na sitaki uwe katika hali yoyote ya hatari.
We don't know what kind of people are
Na ndio maana nikaamua kuleta sehemu kama hii ukae tu.
That only our resort is private, and the sea is not.
Then accompany me here.
But you know that Father has given me the job.
Lakini unajua nini? Baba amenipa kazi nzuri sana ya kutunza biashara.
New business.
I'm just kidding around. I know that.
So you were sick again.
Kwa hiyo vipi?
I think what they are making me drink is so potent, and it seems like,
Nadhani unachoweza kunifanyia chochote nifanyie. Yaani kinywa chochote kinaweza kaniletea nikanywa.
you know,
It's probably better if you stop drinking that.
Ingekuwa bora zaidi.
about your father, he might get even angrier with me.
Lakini muda mwingi babako nilikuwa nikimwona na hasira sana mimi kwa sababu alikuwa hataki kuongea na mimi. Hapana.
Why?
Sio hivyo. Kwa nini ufikirie hivyo?
Because of this.
Kwa sababu ya hii.
Do you see that?
Unaona hii?
Do you know what this means?
Unajua nini lakini?
It's an heirloom.
Inamaanisha ni urithi.
He let my mother wear it on their wedding day.
Alimruhusu mama yangu ya kuwa ampatie mtu ambaye atakayeweza kuwa mrithi wa familia hii katika kuziongoza mali.
Wants to give this to you because he's family
Kwa wewe, kwa sababu unamzaa mrithi wa familia hii, baba amenipatia nikupatie.
No.
This means that you are
Wewe ni sehemu rasmi katika familia yetu,
just like I said.
na hii ni ya mtoto wetu pale atakapozaliwa. Kweli mtoto amezaliwa,
The family legacy.
anakaribishwa sasa kuwa rasmi katika familia ya Wang. Anapewa heshima. Ni mzee ambaye amefurahi sana kupata mjukuu leo. Ndoto zake zote zilikuwa za kupata mjukuu.
My grandchild's
Kwa hiyo mjukuu wangu mmempa jina gani?
Her name is Elizabeth.
Tumemwita Elizabeth. Elizabeth. Elizabeth njia la mke wake, yani mama yake na Charles. Kwa bahati nzuri, ina maana mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa kike na amepewa jina la bibi ambaye ni mama yake na Charles ambaye ameshapoteza maisha.
I have given birth.
Uniambia kwamba nitakapojifungua tutakwenda kupumzika japo hata wiki moja nje ya eneo hili.
Going to rest for one.
Diana, I will soon.
Diana,
But
itakuwa hivi karibuni tutaenda.
to wait just another week.
Lazima kwanza kwa kipindi hiki nifanye majukumu haya.
A feng shui master is preparing the house.
Kuna sehemu nyumba inaandaliwa, tukienda kule tusihangaike.
Find out the I'm home.
But do we really have to live?
Lakini Elizabeth, unamwachaje achaje sasa?
I think we have to.
Nadhani lazima kwanza nyumba hii iwe mbali kabisa.
First of all, it's quite far. It takes 4 hours to travel from here to the office. Second,
Najua nitachukua masaa kadhaa kufika kule nakokwenda,
of you.
But you know Dora
lakini nataka
every second.
niweke mazingira mazuri kwenye wawili.
But Father's already waiting.
He is only waiting for you and our daughter.
The faster you
Itakuwa ni vizuri kama akimsubiri uondoke wote watatu, baba, mama na mtoto.
will be. Ha. Quickly.
Yule mtabiri muda mwingi anakuwa na Mr. Charles,
pay for that.
Mr. George Wang.
Friday.
Anaendelea kutabiri tu ya kwake. Diana,
What are you holding?
umeshika nini?
Baptism dress of Diana's daughter.
Ni mavazi ya mtoto Diana.
Does Father talk about Child and Charles?
Well, they should just make sure to take very good care of that child.
Huyu ni mke wa William. Ameshika mavazi kwa ajili ya kumpelekea mtoto wa Diana.
What do you mean by that?
Diana!
Diana, William hakuwa anapenda kabisa mavazi yafike ule mtoto.
Some delicious fruits. And they sent this for you. Stronger.
Hii ni kwa ajili yako Diana. Itakusababisha kuwa na nguvu.
But I'm not feeling unpleasant at all.
Lakini sijisikii kupendeza kuwa hivyo ambavyo unavyofikiria.
What they want for the sake of your...
Wala usihofu.
Oh, by the way, it's high tide later. Don't stay out too late.
Wala usihofu. Pamoja kwamba Charles amechelewa, nadhani atakuwa njiani, atarudi tu hivi punde.
You have to be consulted first?
Just follow it for the sake of your husband's family. Okay? You'll get used to it eventually.
Sawa.
I can't do anything about it.
Dora?
Siwezi kufanya chochote kile. Dora?
Make sure that Diana won't be left alone.
Ni vyema ungemwacha Diana kwa sababu umeshamletea hiki.
Okay.
Sawa.
And also,
Wale ni watumishi. Na huyu ni Catalina, akamletea baadhi ya vitu kama vile maepo na baadhi ya vipodozi ambavyo atakavyokuwa anavitumia ili apendeze Diana.
I help.
Lakini Diana amesema kwamba hapendi yeye kupendeza hivyo, anapenda akae katika hali ya kawaida tu.
Just so confusing.
Yeye yuko na mwanae tu muda wote, wako sehemu za pwani pwani, katika ile hoteli ambayo iko pembezoni mwa pwani. Diana anamsubiria mmewe Charles. Kuna matunda hapa ameletwa pia kwa ajili yake.
Na kinywaji ambacho aliambiwa kwamba akikinywa kitakuwa na nguvu kwake, yani kitamwezesha kuwa na nguvu. Akiwa hana hili wala lile, kweli furaha kama kawaida anayo, ameshakunywa kile kinywaji na mtoto wake amembeba sasa, nataka mweke kwenye kile kibaskeli cha mtoto, kile kitroli kile. Kumbuka Diana anapigwa vita na watu wawili. Wa kwanza ni mke wa William na William mwenyewe, wa pili ni Elizabeth. Sasa mara ghafla Diana akadondoka chini. Yaani ghafla nguvu zimemwishia, akadondoka chini. Mtoto kwenye troli akaanza kulia. Niko pembezoni kabisa.
Diana? Madam Diana?
Madam Diana? Madam Diana?
Madam!
Madam! Hey, kile kitroli kiko pembezoni hapo ambacho ndio kimebeba mtoto.
Elizabeth!
Elizabeth. Madam Diana. Elizabeth yuko wapi? Diana. Madam.
Madam!
Madam.
Madam, what happened? Wait!
Madam, nini kimekuta?
Elizabeth is missing, madam.
Hebu amka.
Wake up, madam.
Amepotea mtoto.
Get up now, please.
Madam, amka, amka, amka.
Look.
Angalia.
Please go and look.
Tafadhali.
Elizabeth.
Nenda kaangalia, Elizabeth hayupo. Kaangalie madam.
Madam, what happened?
Madam, nini kimetokea kwani?
Where is Elizabeth? I don't know where she is.
Elizabeth yuko wapi? Sijui.
Lying on the ground and the stroller here.
Nimekuta kitroli kiko hapa. Nimemwangaza, simuoni Elizabeth.
Elizabeth!
Elizabeth.
Elizabeth!
Elizabeth.
Oh no!
Oh, hapana. Alianza kumwita Elizabeth.
Where is
Elizabeth haijulikani yuko wapi mpaka sasa.
Oh, my daughter! I really don't know, madam. I just found
Hii imekuwa tatizo. Elizabeth haijulikani yuko wapi. Wanamuita angaza huku na kule, Elizabeth haonekani.
Elizabeth!
Wanaita Elizabeth. Ni kile kitroli tu ndo walikikuta hapa peke yake. Elizabeth hayupo. Elizabeth ameenda wapi? Ilimuuma sana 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 na aliumia sana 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 Diana.
Well, we caught her.
Sifahamu kitakachotokea ni kitu gani. Naomba tuwe pamoja na mimi katika mashine safi kabisa ambayo unaendelea kuitazama, nami nikiendelea kuichambua vizuri maneno matamu ya Kiswahili.
Here. It's
0655284576.
that
Yajayo yanafurahisha zaidi.
bitch.
The Poor Heiress bado inazidi kusonga mbele.
In another mouth
Right away, Charles.
Yajayo ni mazuri zaidi.
on me.
Kujua kwamba mtoto nini kimemkuta hatufahamu.
Crazy.
Ina maana kutakuwa na mchongo ambao unafanyika.
That's her name.
Tuendelee kuifuatilia vizuri, tutapata kufahamu nini zaidi. Bye.
Romel, this is not the road going to Windsor.
Get out!
Did I really come from the garbage, Father? Who put me there?
When we first saw you, you were wearing this.
What?